E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Clouds FM wameweza kumpigia shehe mkuu shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Walid na kumuuliza kwa sababu Shehe Walid ndo aliyewafungisha ndoa Diamond na Zuchu. Sasa Clouds wameweza kumpigia simu na kumuuliza kwamba kwenye kipindi cha leo tena na kumuuliza kwamba vipi, ni kweli Diamond Platnumz na Zuchu wameachana, wamepigana talaka tatu na vitu kama hivyo. Shehe akasema kwamba mimi niliwafungisha ndoa miezi 4 iliyopita, yani karibia miezi 4 iliyopita. Anasema shehe kwamba yeye alikuwa akitazama tu watu wanavyozungumza kwenye mitandao, wanazini, wanafanyaje, na walikuwa wamekaa kimya, hawakutaka kabisa kuongea kitu kuhusu ndoa yao. So anasema shekhe, nilikuwa nawatazama tu watu wanavyo ropoka kwenye mitandao kwamba wale watu wanazini, lakini ukweli ni kwamba walikuwa tayari wamesha funga ndoa. Na shehe akasema kwamba swala sasa la Diamond Platnumz kumchapa Zuchu talaka tatu, yeye hilo halijui. Anasema kitu ambacho anajua ni kwamba aliwafungisha ndoa. Kwa hivyo kuhusu kuachana anasema hajui chochote. Na Diamond Platnumz kama anasema kwamba kwa sababu Diamond Platnumz hajamshirikisha shehe kuhusu kuachana kwao au ugomvi wao au chochote kile kuhusu kukorofishana kwao mpaka ikafikia hatua ya kuchapana talaka. So shekhe anasema yeye hajui chochote kuhusu kuachana, lakini yeye anachokijua ni aliwafungisha ndoa.
Jambo mliona kwenye mitandao ndo vile vile.
Sawa sawa.
Vile vile. Wameoana na mimi nimewaozesha, shughuli imeisha.
Basi sawa shehe wangu.
Siku nyingi, karibu miezi 4 nyuma iliyopita, wanazini tu wale, mnaona raha nyinyi na mnaandika watu wanazini. Yaani stori zenu akina Hussein kushangilia watu wanazini tu. Hii nawe inawapasua roho. Sema alhamdulillah, wale sasa hivi mke na mume.
Tunasema alhamdulillah, lakini tumeona
Yaani hii ndo habari ya kuzungumza. Kuweni hivyo. Alafu mkimpigia simu shehe, maana yake unajua shehe anajibu hivyo.
Si ndio tutaka tukupongeze kwanza.
Siku nyingi huko, Zuchu Diamond, Zuchu Diamond, Zuchu Diamond. Shukrani, semeni alhamdulillah.
Alhamdulillah, lakini
Sasa huko ndani mtapata hizo contact zenu kwa hivyo. Mimi shehe nimeozesha karibu miezi tena, huu unakaribia watano sasa.
Sasa bwana harusi tena akasema bwana nitawaambia ilikuwaje, so ikawa imetushtua tukasema tumpigie shekhe wa mkoa.
Habari ya bwana harusi kama kaachana naye message. Angekuja kuniambia mimi bwana nimemwacha, mimi hajaniambia habari.
Haya. Basi poa shehe wangu.
So hivyo ndivyo ambavyo Sheikh Walid aliweza kuzungumza kwamba bwana, habari za taraka hilo halijui. Yeye anachokijua ni kwamba kawafungisha ndoa miezi 4 iliyopita, siku nyingi zilizopita. Kwenye comment section huyu akaja akasema Sheikh kawapa za uso safi kabisa. Huyu akaja akasema za uso kitu gani wewe, ndoa. Huyu akasema kwamba shekhe mwenyewe anaonekana. Huyu akasema kwamba nimefurahi shekhe kawapa za kichwa. Kwa sababu shekhe anasema cha kufurahia ni wamefunga ndoa na sio kufurahia kuzini. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba shekhe, Uislamu unaruhusu kweli kunyimana pilau la ndoa? Huyu akaja akasema kwamba shekhe atafungisha vipi ndoa na hakuna walii wa ndoa? Huyu akaja akasema kwamba wewe unajua hawakuwepo, ulikuwepo kwenye harusi. Kwanza walii sio lazima awepo, wakiwepo mashahidi tosha kabisa hiyo. Kwa sababu kwamba Mtume amesema hakuna ndoa pasina walii wa ndoa. Je, nilikuwepo? Hapana, sikuwepo. Ila matamshi ya Sheikh Walid ni kwamba ni ya walii wa ndoa, sio ya shekhe aliyefungisha ndoa. Yakasema kwamba alhamdulillah, hiyo ndoa ukaona hakuna kwamba ulihudhuria hiyo ndoa ukaona hakuna walii. Alafu sio lazima walii awepo, bali inatosha ruhusa yake madam walii ameridhia ndoa inakuwa hata asipokuwepo kwenye harusi. Anasema tatizo uelewa wako, kwa sababu kwamba masharti ya ndoa: moja, mahari; mbili, walii; tatu, mashahidi; nne, kukubaliana baina ya maharusi wawili. Huyu akaja akasema kwamba kwani Zuchu kazaliwa kwa ndoa? Na hata hivyo kama walii ametoa idhini basi ndoa yafungwa.
Huyu akaja akasema kwamba alikuwepo kwa sababu kwamba ila shekhe hajasema hivyo alivyofungisha ndoa kwa idhini, kwamba ila shekhe hajasema hivyo kwamba aliwafungisha ndoa kwa idhini. Huyu akasema kwamba vipi kama shekhe mwenyewe ndio alikabidhiwa kuwa walii? Unajuaje huyo mtoto wa kwamba unajuaje huyo mtoto ni wa nje au wa ndani ya ndoa? Uliza kwanza, acha ujuaje kwenye mambo au kwenye jambo lisilo linalohusu dini. So maana yake kumbe okay, kumbe walii pia kuwepo inategemeana na mwanamke anayefunga ndoa kwamba je, yeye amezaliwa ndani ya ndoa au nje ya ndoa. Kwa akiwa ni amezaliwa ndani ya ndoa, walii anatakiwa awepo, au kama amezaliwa nje ya ndoa maana yake walii hata kama asipokuwepo hakuna shida, au sio?
BBS alikuwa kutwa analilia ndoa, kutwa anapita, kutwa kupita kona zote, nioe Diamond, nioe Diamond, marry me, mwambieni anioe, kwenye masteji, kwenye maredio. Kaka anasema isiwe tabu, ndo siku ya siku hiyo kambeba mzobe mzobe hakutaka mtu mwingine, hakutaka nani, mzobe mzobe mpaka kwa mufti. Ndo zile picha pale, ndoa imefungwa. Diamond hakusaini chochote, hakuna si makaratasi waliosaini, hakuna. Yani ndoa ya mkeka ya mkeka kweli. Sasa what happens? I think watu wa up juzi niliwaambieni ile story ile. Sasa ugomvi haukuishia pale. 3 days kabla ya harusi ya Jux, Diamond kamchapa King'ang'a talaka hizi kwenye simu message, we sio mke wangu tena kuanzia leo, messages tatu. Kamchapa talaka siku 3 kabla ya harusi ya Jux. Ndugu zangu, Mama Dangote amekaa pale anamsimamia aandike message moja moja. Mama Dangote kasimama pembeni, Diamond kaziandika talaka hizi. Mnaambiwa Zuchu sasa hivi ana wiki hali ni analia tu, hali halali ni analia tu. Alafu mnajua ndoa ya Kiislamu ukishamwacha mwanamke kwa talaka 3 huruhusiwi kurudia kuwa naye au kumwoa tena mpaka akaolewe na mtu mwingine kwanza, akachokonolewe kwanza na mtu mwingine, achumishwe mchicha na mtu mwingine, ndo uje umuoe tena. Sio kama wenzetu labda kule kwamba ukimwacha mtu mkiachana, you can get back together, like you can divorce and get back together hapo hapo. Hapana, huku kwetu bwana, ukishachapa mwanamke talaka lazima akaolewe na mtu mwingine, akachokonolewe kwanza kule, alafu apewe divorce kule, ndo arudi umuoe. Sasa mnaambiwa Khadija Kopa na msiba tu, mtoto hataki kula, mtoto hataki kusimama, mtoto hataki nini, hataki nini, hataki tena kuishi. Ndoa imelasti miezi kama miwili sijui mitatu. Shikamoo Diamond, shikamoo Mama Dangote. Watoto wa kike, acheni kufosi ndoa, acheni kufosi ndoa, maana ndio yatakuta. Acha mwanamume ataki kukuoa,